Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu? Yes, sasa hivi ni oya oya bwana, tuko na Mama Salama hapa bwana. Tumekuwa naye muda mrefu hatujui, kumbe ni mtoto wa Msimbazi, mwana Man U, Manchester United. Msimbazi ndo kwake bwana.
Nitanunua uzi mpya, nitanunua uzi mpya.
Tanua uzi mpya.
Eh, nitanunua, najichanga. Si unajua hela, mambo yenyewe hela.
Mambo yenyewe hela.
Eh.
Okay, sawa bwana. Niambie bwana, unaonaje kosi lenu la Simba Sport Club pale?
Bwana linatisha. Japo hao watani wa jadi wanaja wanaletea umbambamba, wanaiponda sijui nini, afu si hatujali wala nini. Alafu ukiwa shabiki kindakindaki, shabiki wa kweli, yani Simba OG, sijui nisemeje, sijui yani nachanganyikiwa. Alafu mbaya zaidi sasa jiulize udugu wangu yeye Yanga. Alafu mimi Simba. Jiulize tunavyoongozana kwenye taifa tunakaaje?
Mnakaaje sasa?
Ndio kila mtu anakaa upande wake. Si unajua Simba hata hatulingi. Hata hatulingi. Hatunaga baya kwenye kipengele hicho.
Hata hatulingi.
Hata hatulingi.
Hata hatulingi. Yes.
Mwenye kocha tunaye Mgunda, hata hatulingi.
Hata hatulingi. Yeah.
Wana Simba hata hatulingi.
Tumefuzu makundi. Hata hatulingi.
Hata hatulingi. Yaani hatuna, yani tuna raha mpaka tunapitiliza. Kwa sababu hao Waarabu wanaowatandika wenzetu, sisi tunawakalishaga yani. Unajua kwamba sisi Waarabu tunawamudu. Kwa sababu wao tunawapiga kulua lao na sisi huku tunapiga kulua lao yetu. Sasa zinagongana pale Waarabu wanakaa chini, mambo yanakuwa oya oya. Sasa wao wanaenda kimapepe. Si huyo mzee wa kutetema anawadanganya. Sasa Waarabu hawainaga hiyo. Waarabu hawataki mbambamba. Unaona sasa Waarabu sisi tunavyowaweza. Kwa sababu hata ukitaka kuweka ubani lazima unyunyize.
Kama Sakho.
Ehe, bwana Sakho ananikoshaga sana. Mzee wa kunyunyiza nakupenda sana mwanangu wa faida. Yaani hizi hapa hizi. Kwa hiyo hata ubani unapoweka kuwaombea dua wale Waarabu, mambo yenyewe kunyunyiza. Kwa hiyo hata huyo Sakho yani kabla hajaingiaga uwanjani atuambiaga oya jamani mambo yenyewe Tunanyunyiza, tunaenda kuishi na Waarabu kibosi.
Kunyunyiza.
Tatizo wao wanaenda kimapepe mapepe. Yaani wao wanaonekana wao wacheza sengeli. Mara ni muda wote kitu gani kujikosha mabega, kujichosha. Na nyinyi watu wazima, mwende mkajichoshe mabega kwa nini? Why because kwa mfano. Yaani mambo yenyewe ni Simba jamani. Kwa sababu yani jezi hata ukivaa hata uwe mweusi unapendeza, uwe mweupe unapendeza. Yaani haina umbambamba. Kiukweli kabisa. Naiaminia. Yaani timu yenye ubora na yenye kujielewa ni mwekundu wa Msimbazi.
Oya, Mama Salama, lakini naona kama unamkataa mzee wa kutetema mzee Mayele, lakini ndo kawaadhibu nadhani kama mara mbili mara tatu hivi, yani kawapiga goli za msimamo pale.
Kwa sababu gani? Nikwambia kitu kimoja tulichokuwa wana Simba tumejisahau. Kumbukeni yule mganga wetu tulikuwa tunaendaga mwanzo Manara, si anamjua? Hata safari kawapeleka wale. Ndio maana sisi mvua ikinyesha sasa hivi ushindi kwao. Yaani ile mkatae mkubali wanachama wenzangu. Tatizo wasemaji wakuu msiwapeleke kwa waganga kwa sababu wale si hawaeleweki kukaa cha Jakobe muda na saa yote wanahama. Hasa anayetufelisha sisi yule
Manara.
Yule ndo katuharibia. Na maana yule mganga wetu akaenda akamtumia wao. Hivi vitu haviendi bila uchawi, tusidanganyane. Vitu haviendi bila uchawi hivi.
Kwa hiyo Manara kauza timu.
Kwa sababu stari arogwa. Manara arogwa yule.
Manara arogwa.
Aroga arogire, Manara kasharogwa. Wala mbambamba. Manara wamemroga, sasa hivi ona walivyomfanya. Manara kae kwa huko.
Manara afungiwa.
Kwetu sisi Manara afungiwa, sisi kwetu tulikuwa tunakuheshimu wewe. Sasa ulikuwa waona. Alafu kumbuka kitu kimoja, kwamba wewe ni wa kwetu tu. Ukatae ukubali. Kwa sababu gani? Ulishasema kuna kauli yako uliongeaga enzi hizo kwamba bora ukosane na babako mzazi lakini sio ukosane na Simba. Rudi nyumbani Manara, acha uboya. Amini usiamini. Rudi huku afu ona huku ulivyokuwa pambe. Yaani huku ulikuwa kila kitu wewe shosho. Ona kule umeenda kidogo tu. Umejisahau baba wa watu. Wewe umerogwa. Rudi nyumbani baba, umerogwa Manara. Oh.
Manara arogwa.
Manara arogwa, aroga arogire Manara. Simba pambe bwana.
Oya, Manara unaambiwa urudi.
Rudi nyumbani.
Oya bwana, kama umjui huyo ndo Mama Salama bwana, anakuambia Manara rudi nyumbani bwana. Mama Salama kumbe ni mmoja kati ya watu kindaki ndaki wa Simba Sport Club.
Yaani vibaya mno.
Sasa hebu tuzungumze hapa bwana, tupunguze sauti kidogo bwana. Ile game ya juzi bwana, Simba na Yanga ile, tulimuona kama Manula kuna kadude fulani anakatoa kama kamzizi hivi anakatoa golini, yani kama kadawa hivyo, ishu kama hizo. Kumbe huwa mnatumia.
Ndio maana nimekuambia vitu hivi kuroga lazima. Yaani kuroga lazima. Tatizo letu sasa hivi tunatumia mganga mmoja, sio maana tumedraw. Si ndio yule yule alowapeleka hao.
Na sisi sasa ndio tushamzoea, ila tubadilishe mganga jamani. Wana Simba wenzangu naomba mnitafute tubadilishe mganga, mambo yashakuwa mazito. Kuna kipindi hadi nilijikuta mwenyewe nataka nihame. Sababu niliona yeye kuna saa mlikuwa mnatufelisha. Sasa hivi ndio kidogo mnaamsha. Na wale alafu nikwambieni kitu. Aliotoa ile kauli wakati mechi inatangazwa ndio ipo kwenye advertise. Kuna kauli moja ilikuwa inaongeleka kwenye station moja. Wanakwambia haina mbambamba. Unajua ile kauli imemaanisha nini? Nilimpenda sana aliotoa ile kauli. Kwa sababu wenzetu ndugu zetu walijiamini, wakajua kabisa sisi watatukalisha. Alafu Mungu alivyosoa Sumani wala Bakari, tuka draw, tukaeka tukaenda level. Ina maana ndio ikaja ile kauli haina mbambamba. Unajua ile mtu alienda na akaangalia tayari kwenye darubini zake akaona kabisa hapa haina mbambamba. Kwa sababu washikaji mlijiamini, alafu hamna mechi iliyochezwa, mkawa wa kimya, mkawa wanyonge, sauti zikaisha. Maana kuna mahela wa mitaani huku, mahela alinywea. Nikamnunulia bia zake mbili shemeji yangu. Sikutaka kumshtusha hivi wangu, shemeji kula mbili. Kwa sababu gani? Shemeji leo haina mbambamba. Yaani ile mechi ilikuwa haina mbambamba, kwa hiyo kama ile kauli ilivyokuwa inatembea.
Okay, sawa sawa. Okay, watu wanamzungumzia uwezo wa Moses Phiri, afu tumeona baadhi ya watu wengine wanamkataa sana. Kama vile mshikaji wako, rafiki yako, ndugu wako anamkataa bwana Phiri, Phiri ndo nini bwana nini? Unamzungumziaje hapo?
Yule hata akimkataa, si tukimkubali. Yaani sawa sawa umeenda umeolewa mahali, alafu mawifi wote wakakukataa ila mumeo ndani mapenzi moto moto. Kwa hiyo yani aka si wala hatuumi. Yeye hata akimponda, akimfanya sisi tunampenda hatari. Yaani anaamsha.
Unamkubali.
Kama tunavyomkubali Mgunda. Hana baya.
Lakini vipi sasa unazungumziaje uwezo wa Da Young Africans bwana, wana mechi ya 45 saizi hawajafungwa, unbeaten.
Hiyo siwezi kuizungumzia, siwezi kuzungumzia utopolo kwa sababu sio timu yangu. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana utopolo. Ila tunawaambia sisi hata hatulingi. Wana Simba hata hatulingi. Tumemkocha Mgunda hata hatulingi. Si mnatuona afu hatulingi.
Huwezi kuzungumzia sana utopolo, yani unaona komaa na Simba hata mlingi.
Si hata hatulingi. Yaani wao watajiongelesha watafanya yao, lakini sisi hata hatulingi.
Tuna goli bora la Afrika Sako we.
Hata hatulingi.
Wana Simba.
Hata hatulingi.
Tuna kipa bora wa Tanzania Manula we.
Hata hatulingi.
Wana Simba.
Hatulingi.
Hata hatulingi.
Hiyo ndo kauli mbiu ya Simba, hatuna mbambamba, hata hatulingi.
Tumeficha ilizi pale golini.
Hata hatulingi.
Ya Manula.
Hata hatulingi. Yaani sasa mkisema tumeficha ilizi, mkisema tunaeka ilizi, mkisemaje, sisi kauli mbiu hata hatulingi.
Sawa bwana. Ya mwisho tuna jinsi kubwa la Mgunda we.
Hata hatulingi.
Bwana tutajua wenyewe.
Unaonekana mwenyewe utopolo.
Hamna bwana, mimi mwana Simba bwana.
Wewe utopolo ushakuona.
Bwana, tulikuwa na Mama Salama hapa bwana, tukawa tunafurahi kidogo vibe la Simba Sport Club. Ni mtu wa Simba, lakini chama lako la Ulaya linakuangusha hilo Manchester United linapigwa pigwa sana.
Sasa sijanunua uzi mpya. Yaani ndo niko mbio ndo naunga unga mwana njoo tu dance. Hapo unavyoona sasa hivi mpaka sasa hivi nina 15,000, bado 25,000, 25,000 elfu ngapi? 20,000, jezi 35. Nikanunua uzi mpya. Yaani siku ninaouvaa jamani, lazima ni utrendishe.
Okay bwana, wanayemtazama bwana tayari ashaandaa pesa yake hapo, bado hela kidogo tu bwana. Fred Vunjabei kama unamsikia hapo, unaweza ukafanya fanya jambo ukamuita bwana, ukaja ukampa uzi.
Ukafanya yako, kana bwana mzigo uwapa, lete hiyo 15 yako, fanya hivyo Vunja Bei.
Akina Ahmed Ally hapo kama mnamsikia bwana, mchangieni bwana aweze kupata uzi bwana. Comment hapo hapo kwenye channel yetu utampata bwana, mwana Simba Sport Club kindakindaki huyu.
Kabisa.
Hata ringi, hebu wape neno la mwisho kwanza wana Yanga kabla tujaondoka hapa.
Mimi ninachowaambia ndugu zangu, mkatae mkubali. Sisi hata hatulingi. Yaani hizi mtufunge, tuwafunge, hata hatulingi. Ila shughuli mnayo kwa Waarabu. Yes, ndio kiboko yenu. Katetemeni huko Uarabuni. Kuna baridi kule, vaeni masweta ili muendelee kutetema vizuri.
Okay bwana, ndivyo naomaliza hivi mama yetu Mama Salama, mshabiki shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club.
Tena kindakindaki. Yaani ukinchana, kwanza picha linaanza ukinchana damu nyekundu. Ushawahi kuona wapi damu ya njano? Acheni kujizima data nyinyi. Damu ni nyekundu tu.
Oa, naona kama anatutia kichefuchefu wana Yanga hapa.
Hey, hata hatulingi.
Tuachane nayo.